Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja na mada nyingine ambayo ni muhimu sana kwetu na tunaiita kukomboa wakati, na sisi tunatakiwa tuukomboe wakati, mimi na wewe.
Amen.
Rebecca, unajua kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya katika kila siku ya ambavyo unaweza ukakuta vingine ni vizuri au ni productive, vingine sio. Lakini leo hii tunaangalia leo tunapoenda kuongea, hebu tujaribu kuangalia kwamba tunakomboaje wakati katika hizi siku tulizonazo katika maisha yetu ya kila siku, tunafanya nini na muda wetu.
Mm. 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 Nadhani Joy itakuwa vizuri sana ukianza kusoma huo mstari huo katika Waefeso, I think ni Waefeso 5:16 na 17, kama unaweza kuusoma please.
Okay, Waefeso tano kumi na sita ngoja nianzie 15 ili watu waweze kuunderstand.
Mm.
Unasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, okay, bali kama watu wenye hekima.
Mm. Mm. Mm.
Mstari wa 16 sasa, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amen.
Umeona
Sasa pao hapo umezungumzia hekima, naona na mimi tu ni usome huu mstari ambao mimi nimeutayarisha, nao uko katika Zaburi ya 90 mstari wa 12. Unasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kwa kumbe hekima inatakiwa katika katika kukomboa muda, kwa sababu kusema ukweli Joy, ni hivi, katika vitu ambavyo tumepewa sawa, ambavyo mwanadamu yoyote tukija kusimama mbele za Mungu hatuwezi tukasema mimi Bwana hukunipa nini.
kabisa, exactly.
Tumepewa siku masaa 24 sawa sawa, yaani hamna mtu mwenye masaa 24 na nukta moja, hayupo.
Mm,
Na Mungu anataka sisi tuishi siku hadi siku, na ndio maana kwenye neno la Mungu unakumbuka Mathayo tulisoma pale, alikuwa anasema kwamba nani anasemaje tu kama yeye anawapa ndege wa angani tusijisumbukie leo tutakula nini. Yaani kwamba ina maana Mungu yeye yuko more concerned na siku moja na sio siku mbili. Kwa hiyo kama katika hiyo siku ambayo Mungu amekuweka hai una masaa 24, tunafanyia nini hayo masaa 24?
mm,
Hiki kitu najua kimeanza kimekuwa kinanisumbua sana moyoni mwangu sasa hivi. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
mm,
Nadhani ni wake up call kwamba je, ukiamka asubuhi unamuuliza Mungu, Mungu leo.
yeah.
Unajua mara nyingi tumezoea, mimi nimegundua kwamba mara nyingi tumezoea kumwambia Mungu lakini hatumuulizi Mungu. Mungu naomba unibariki leo, Mungu naomba unisaidie, Mungu unafanya, lakini muulizi Mungu, Mungu leo umenipa masaa 24 niyafanyie nini? Ndio hapa penye hekima. Ndio maana huyu anaomba kwamba Mungu tupe hekima tuweze kuzihesabu siku zetu.
Mm.
Ehe, endelea wewe.
Na, na hapo kupata hekima ni sawa, kwa sababu hata hapo mstari wa 15 umesema hivyo hivyo kama watu wasio na hekima, lakini wa 17 wenyewe unasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kumbe ina maana kinyume cha kutokuukomboa wakati ni kuwa wajinga.
Ehe,
Okay, hii ni maneno ya Mungu.
yes. Mm, mm,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
mm. Ya Mungu.
Okay, sasa tuki
Ehe. Na ndio maana hapo mimi niliposema kwamba ukiamka asubuhi muulize Bwana, muulize Bwana, leo umenipa masaa 24 ni kitu gani?
exactly.
Alafu utashangaa siku ukisema hivyo, hey, lazima utapata kazi. Unakumbuka siku ile nilikuhadithia, kuna mtu akanipigia tu simu from nowhere kuniambia "Mimi na shida hii na hii na hii na hii, naomba maombi."
Mm.
Nikasema ehe, yani kumbe Mungu utaniwi. Yaani ukiwa unaenda mbele za Mungu, tegemea Mungu tu atafanya. Kwa kweli Mungu anafanya. Ehe.
Yeah, umeona.
Mm, mm,
Kwa hiyo kikubwa Rebecca, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaua muda wetu especially nakumbuka kuna kipindi, yeah, kuna kipindi tulikuwa na debate nafikiri darasani wakati nasoma, watu wakaanza kusema hivi, je, kipindi hiki cha technology na kipindi ambacho technology ilikuwa chini eh, nani, yani kama which is better?
mm. Social media. Mm, mm,
Obviously wengi tuna believe kwamba technology inapoongezeka inasaidia, ina simplify vitu, lakini not necessarily.
mm, mm.
Kuna vitu vingi pia ambavyo pia kuna uzuri na nini na ubaya.
Na ubaya. Mm,
Kama kwa sasa hivi, unajua sasa hivi social media inaweza kakufanya ukajiisolate na the whole world bila hata kufeel anything.
mm,
Yaani kama ile kitu ambayo ulikuwa unasema kwamba "Hey, jamani watu mimi wanitafuta."
mm,
Mimi siku hizi hata sisikii watu wakinipigia simu kusema, "Joy, mbona hujanipigia simu? Mbona unipigie siku hizi?" Unajua sisikii. Kwa sababu watu unakuta wengi wamekuwa occupied.
Wamekuwa occupied na simu. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa reels bwana. Ukishaianza reel moja inakuja nyingine.
Unafuata nyingine.
The more unaangalia kila kitu unachotaka kukiona kule, vizuri na vibaya. Sasa najiuliza mimi kitu kimoja kwamba hizo reels tunavyoziona au tunavyoziangalia zinachukua muda gani? Unaweza ukakuta umekaa the whole day.
Unaweza ukaa masaa mengi, alafu walivyokifanya ujanja wanafanya fupi fupi, kwa hiyo wewe uoni.
Mengi.
Na unajua hata akili yetu sasa hivi inavyofanya kazi, nimeshaona ukiangalia tu ukitumiwa mahubiri, ukiona 1 hour and 20 minutes you are like, why 1 hour and 20 minutes kama ningekutumia?
Kama hayo ulinitumia asubuhi.
Umeona, yani tunataka vitu vifupi vifupi.
Vifupi. Although okay is good kwa upande mmoja naweza kasema kwamba ni nzuri ukiweza kumaintain kusema niangalie message labda ya wana wa nini nini nini, lakini pia uwe na ability ya kumwomba Mungu kwamba hicho ninachokisikia nakiweka kichwani, kinakaa nakifanyia kazi.
Nakifanyia kazi, sio na
Kwa hiyo ndio maana shetani amebuni huu ujanja wa reels. Jamani, reel ya 2 seconds inaweza ikawa na a lot of thing in it ambayo ika affect maisha yako au ika corrupt mind yako. Unaona? Kwa hiyo hivi tunautumiaje muda, tunaukomboaje wakati eh?
Muda wetu. Unajua juzi Jumatatu, yani kuna somo nafundisha inaitwa Essential Digital Skills, na topic ambayo nilikuwa nafundisha Jumatatu ilikuwa inaitwa digital addiction.
Tukimuuliza Mungu ametuambia nini?
Umeona eh? Kwa sasa wakati nafundisha ndio hiyo nayo hilo swala nalo likaja kwamba sasa hivi there is a lot. Unajua zamani watu walikuwa tu wanadili na alcohol addiction, drugs addiction, lakini sasa hivi psychologists they have to deal with people with the digital addiction na mara nyingi na tunaona kabisa jinsi hizi digital addiction zinavyoharibu hata familia.
Digital addiction.
Unakuta sasa hivi, sikudanganyi, sisi hapa nyumbani kwangu watoto wangu wote wakiwepo hapa nyumbani, wote wamekuja wengine kutembelea, lakini kila mtu yuko kwenye simu. Tunaweza tukakaa masaa, kila mtu yuko kwenye simu yake. Sasa what am I doing with it? Kwa sababu shetani kwanza anatuibia ule umoja wa familia. And mimi nakumbuka zamani nilivyokujaga hii nchi, ukienda kwenye interview ukifika mkikaa pale kwenye interview mnasalimiana, mnaanza kuongea, sijui mnafanya nini. Siku hizi unajua hamna hicho kitu. Ukifika mahali popote umeshika simu yako, yaani unaondoka mahali humjui mtu jina lake.
Yeah, ni kweli.
Ni kweli.
Yaani mimi ambacho najaribu kusema, unajua tunaambiwa tuukomboe wakati, lakini hizi technology na everything Rebecca, kama ambavyo tulisoma kwenye Ufunuo, ni vitu ambavyo ni lazima vije, ni lazima watu wawe up to date na vitu ambavyo vinakuwa, yeah,
Na Danieli naye aliandika, alisema maarifa yataongezeka.
exactly. Kwa hiyo kila kitu unakuta hakuna sehemu ambako tunavyoviona leo hapa havionekani kwingine, vinaonekana. Kuna vingine ambavyo watu wakiangalia unaona kwamba "Ah, impossible au hiki bwana wanaifikiria tu." Juzi juzi hapa nilikuwa naangalia wanaonyesha teknoloji nyingine ya kusema kwamba bye bye TV. Unaona kwamba sasa hivi kitakuja tu kitu unakiweka hapo kinajiproject chenyewe kwenye ukuta eh? Kwa hiyo wewe ndio unakiadjust kwa kusema unataka TV, kama ni TV ukubwa wa nchi gani, kama ni 70, kama ni ngapi, kama ni ndogo, kama umeelewa. Maarifa yanazidi kunini kuongezeka.
Kuongeze.
Alafu nakumbuka ile clip nyingine nilikutumia, nafikiri sijui niamini nilitoa kwenye grupu gani, ambayo inasema mtu anaweza kupokea simu. Sasa hivi watu si wanapokea simu kwenye saa hizi saa, kwa mfano hizi Apple, mtu anaweza akasoma message kwenye simu, anaweza akaongea na simu eh? Lakini kuna nyingine ambayo niliona sasa, unawekewa kitu kama kwenye kiganja, kwa hiyo simu inavyoita unaangalia mkono wako, oh wife, oh nini, unaongea. Kwa hiyo maarifa yanazidi, lakini hivyo vyote mimi na believe Rebecca, ni wakati ambao vinakwenda spidi, kwa sababu ni lazima Yesu atakaporudi kanisa likaondoka, kuna vitu vya kiteknoloji sana vita nini vitaendelea, dunia itakuwa controlled, yeah?
Imekuja kutuibia.
Na uwezi ukamcontrol mwanadamu, ila ukisha control watu kwenye media au kwenye nini, umewaweza, kwa sababu kila kitu nakuja kukuta maisha yamekuwa controlled. Sijui tunasoma tulisoma kwenye Biblia, huwezi kununua, huwezi kuuza, huwezi kufanya nini. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni about time. Sasa time ambayo sisi tumepewa sasa hivi tunaitumiaje kabla hatujafika huko?
Tunaitumiaje?
Umeona? Na kitu kingine ambacho nimekiona pia shetani anakitumia sana, unajua sasa hivi kila mmoja na access ya haya ma reels au mavitu gani tunayoangalia kwenye internet eh? Unakuta shetani anaweza akamtumia mtu bila mtu kujua kudispatch vitu vibaya ambavyo vimewekwa kule au vya kishetani
Kuharibu ufalme wa Mungu.
kuharibu. Ehe, sijui mwingine anaweza akatuma kwa nia nzuri kwamba jamani, oneni nilichokiona na nyie muwe careful, lakini kuna watu wengine unaweza ukakuta tunavidispachi tu vitu bila hata kunini kuviongelea au kuoni watu. Kwa hiyo unakuja kukuta na wewe umeifanya kazi ya nani?
Au kuiombea ile ishu kama umeona ni ishu mbaya, kwa nini usiombee kwanza?
Yeah. Na exactly. Na kitu kingine ndio hivyo, kama wewe umeweza kujiweka kwenye internet ukakutana na kitu ambacho ni kibaya, je, umemwomba Mungu? Je, umekiombea? Kwa sababu usije ukawa mtu wa kusema tu kwamba nimekiona ukashangaa, kumbe Mungu amekupa kazi, kwa sababu kila mmoja, kila sehemu tuliyopo, Mungu anakupa kazi ya kufanya, lakini tunakuwa hatufanyi, na unakuja kukuta tunaharibu muda mwingi, kama mstari wa 17 unavyosema, tusio wajinga, tunakuwa wajinga kwa kukuta umekaa kwenye simu, hata vitu vya kawaida vya ndani hujafanya. Unajua, it's true.
It's true.
Mi kuna msichana mmoja naenda kumtembelea, nimeangalia tu nyumba hivi ghafla, mwenyewe nikastuka, unaona, akaniona akaniambia, Joyce, usianze kunini kuangalia nyumba yangu eh."
Kukagua.
Akasema ni leo nimeamka siku nzima niko kwenye social media.
Umeona eh?
Kwa hiyo akasema nikajisemea tu, na kesho niko off, nitafanya kesho.
Umeona?
Kwa hiyo hebu niambie, yaani unakuta sasa time inakwisha kwenye kitu ambacho kinaweza kisikuongezee. Pia nakubali
Yani kwenye mambo ya finance huwa tunasema it doesn't add value to your life.
kabisa.
Umeona? Yani kuna vitu ambavyo na kweli shetani hii ni silaha kubwa anayoitumia kukufanya wewe ukae siku nzima unaingilia. Kuna wengine wanacheka tu, anaangalia kila kitu kinachopita pale. Mimi nilichojifunza, one thing Mungu alitaka kunifundisha hivi karibuni, kuna watu na wafollow kwa Instagram. Siku hiyo nikapata kama nani, sijui ni kwa ajili ya ni kitu ambacho nilikuwa nakiombea siku hiyo. Nilivyoingia tu kitu kikawa kinanisemesha kwamba hivi hawa unaowafollow kama hii, kwa sababu kuna mtu alinifundishaga kitu cha kusema hivi, we jiulize swali lolote kwenye kitu, kama unafanya kizuri au kibaya, jiulize, if Jesus was here on earth, will he do the same what you are doing? Yaani usisubiri mtu akuhubirie kwamba je, Yesu angemfollow huyo mtu unayemfollow wewe, eh? If he is not for, Jesus will not follow, do not follow that person for the sake ya kucheka, for the sake sijui ya kufanya nini. Just follow people ambao wana improve your spiritual lifestyle. Kama tulivyoongea ni kwamba mwanzo nadhani kuna topic tuliongeaga tukasema kwamba masikio, manani, macho yetu, yani zile sensi sita ni muhimu sana.
Exactly.
Kwa nini? Zile ndizo zinaingiza vitu kwenye mioyo yetu. Kinachoingia moyoni mwetu ndicho kitakachotoka, kwa sababu hata Yesu alisema usijali sana kitu kinachotoka mtu, jali kinachomuingia, kwa sababu kinachokuingia ndio kinakuaffect. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ule muda unaoutumia kwenye ule muda ni investment, unajua ni investment, tena investment ya muda ni kubwa kuliko investment ya hela. What are you investing in? Unapoinvest muda wako kwenye kitu ambacho hakiadi maisha, huwa tunasemaga garbage in, garbage out. Ndio maana Yesu amesema kwamba kinachomuingia mtu ndicho cha muhimu kuliko kinachomtoka, kwa sababu kinachotoka it doesn't matter, kilitoka kwa sababu kuna kitu kiliingia. Kwa hiyo tujitahidi sana kuingiza vitu
Kinachokuwa kimeingia sasa, Yesu alivyosema, kama umeingiza kitu kibaya, obviously kikitoka kinakutia unajisi, na kisipokutia wewe unajisi, kina mnajisi mwingine. Na ndio maana unakuta mara nyingine what somebody has in their heart ambacho umejifeed labda social media vitu vingi vibaya, vingine unaweza kuwa umejifeed yeah, umejifeed nini, hata wivu unaanza kuingia kwa kuona "Ah, yule nimemwona yule nimemwona."
Mwingine. Yes, yani umetumia muda kujifeed. Yeah, yule kila siku yuko kwenye social media.
Kwa hiyo baadaye kinachoweza kukutoka ukasema yani yeye ndo anajiona hivi au yeye ndo, yani unaweza ukajikuta unaanza kumtukana mtu hata akusikii, umeelewa? Lakini sasa kile kinakuwa kinakutoka ambacho sio kizuri. Kwa hiyo tuangalie kwa kusema ukweli, katika time hizi tuna feed watu wetu wa ndani au tunajifeed nini katika kila siku
Alafu nimependa juu huo mstari wako umesema hizi nyakati ni za uovu.
za hatari.
Yaani kwenye English imesema this nani, the times are evil. Kwa hiyo hizi ni nyakati za uovu ukiangalia kweli, na ndio maana hao watu wanaopenda kutumatuma vitu wanashangaa, lakini wanatakiwa wasishangae.
Mm.
Ilishaandikwa kwamba hizi ni nyakati za uovu. Kwa hiyo wewe ukiona watu wanafanya uovu usishangae, zaidi ya kufanya nini?
Kabisa.
Kuwaombea na kujiombea na wewe, kwa sababu tumeambiwa kwamba ajionaye amesimama asiangalie asianguke.
Angalia asianguke.
Kwa hiyo na wewe vile kuangalia vile, unajua kuna vitu vinatu corrupt bila sisi kujua. Ndio maana tunatakiwa tuwe waangalifu muda wetu tunaweka wapi.
Sana.
Na katika hivi vitu vya Mungu navyo vile vile, Joy, twende upande huo wa Mungu sasa. Let's say wewe unaona kwamba mimi I don't do that, mimi naangalia mahubiri, ninasikiliza, najiunga vikundi vya maombi na vikundi vingapi kila siku na maombi kila siku na nini.
Mm.
Mimi kitu ambacho nimekuja kujiuliza sasa hivi ni kwamba hivi vitu ambavyo ninavifanya na viapply katika maisha yangu, ninavyovisikiliza, ninavyoviongea, I mean ninavyovifundisha labda au ninavyoongea kama hivi kwenye J&R.
Hiyo ndio issue.
Je, mimi mwenyewe hivyo vitu vizuri navifanya? Kwa sababu kama sitavifanya, I'm not redeeming time na wasting, I'm wasting my time listening and not doing, kwa sababu hata Yesu alisema ya kwamba msiwe watu wa kusikia na mtendi. Na Paulo akasema kwamba mimi namuomba Mungu kwamba nisije mimi nikawaambia wengine alafu mimi nikapotea, nikawa kukataliwa.
Ukawa kukataliwa. Mm.
Kwa hiyo na sisi ambao Mungu ametujalia ambao tumeokoka tunaweza tukasema mimi kila nayemwangalia au kila nayemfollow ni mtu wa Mungu, ni mhubiri, ni manini.
Yaani hatari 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 ni hivi, Rebeka, unakuta mara nyingi watu tunapenda kufuatilia, kuna pasta fulani au tunaforwardiana hizi vitu, kuna pasta fulani amehubiri kizuri, unaangalia, unasikia mwingine tena amehubiri, unaangalia, unaangalia, unaangalia.
Mm, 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 mm,
Kama kweli yale ambayo tunafundishwa au unayasikia unakuwa kweli hauyatendi, is a waste of time, same as mtu ambaye angekaa akaangalia reels, at least hata akacheka.
mm, mm, mhm, mm, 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 mm,
Umeelewa? Kwa sababu wewe umefundishwa kitu alafu hatupati ule muda labda kumwambia Mungu, nimesikia hiki, nisaidie.
mm, mm,
Unaona, au nisaidie na mimi nifanye, au na wewe sasa utake action, eh?
mm, mm,
Kwamba uanze kuchukua hatua kwamba Mungu, nachukua hatua ya kufanya hivi. Kwa hiyo mara nyingine unakuta as a result watu wengi ambao unakuta kila wanakosikia kuna mtumishi, kuna mtumishi, kuna mtumishi, wanakimbia, wanachanganyikiwa pia.
mm, mm,
Hujakutaga watu ambao wanamtafuta Mungu wanakuwa kama wanamtafuta Mungu kwa kuchanganyikiwa, kwa sababu anamsikiliza huyu anakuwa kama hajaelewa, anamsikiliza na huyu mwingine anakuwa kama hajaelewa, anakwenda na kwa mwingine anakuwa sasa, akivikombaini vitu unakuta hajui hata ni nini ambacho ameambiwa afanye.
mm.
Kwa hiyo kwa kusema kweli, kwenye kila
Unajua hiyo umenikumbusha nini unachokisema? Mathayo 11, eh? Yesu huyu mwenyewe Bwana Yesu alikuwa anaongea, ameongea kitu kikubwa sana ambacho kimenifanya nifikiri sana.
mm,
Alikuwa anaongea kuanzia mstari wa 20. Inasema ndipo akaanza kulikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Lakini nawaambieni itakuwa rahisi. Yaani ni kwamba Yesu alikuwa anaikemea hii miji kwamba ilimsikia, walimuona Yesu anafanya miujiza, lakini hawakuamini. Akasema ole wao, yani ni afadhali hata ule mji ambapo Yona alienda kuhubiri ule, eh?
mm,
Afadhali Sodoma na Gomora. Na Yesu alikuwa anasema afadhali hata Sodoma ambao wangehubiriwa wangetubu, lakini nyinyi hamjatubu. Yaani nina maana hii, yaani ole wetu sisi ambao tunatumia muda kusikiliza mahubiri ambao hatufanyi, kwa sababu hiyo inamuhuzunisha zaidi Mungu, kwa sababu naye ameinvest.
alafu hatufuati. Mm.
Unajua naye anainvest kwenye muda wake, anamtuma mtu aje atuhubirie, alafu sisi tunabakia vile vile tulivyokuwa jana.
Na, na, na mbali na hicho tu, Rebeka, acha hiyo sasa, ambayo sisi wenyewe tunakuwa umechukua time mwenyewe kukaa chini ukasikiliza neno au ukafungua Biblia alafu usifuate, is very bad.
Mm, mm, mm,
Mungu alivyo mwema, mara ingine unaweza ukawa hata ndio uko kwenye reels zako huko huko, kikapita kitu cha kimungu ukakisikia, je, na chenyewe unakifuata au ndio una ignore kwamba mara ingine vikifika vitu vya Mungu Mungu ikianza Jesus nini unakiscroll
mm, mm. Unakifanyia kazi. Mm. Ndio unavifuta, unavislide unavislide.
unakipusha kiende.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli kuna hatari sana ya kutokuukomboa wakati na kuna
Mm. Muda. Mm. Kwa sababu kingine ni kwamba jamani, hata hizi siku zenyewe ziko ngapi, eh? Hivi unajua hii dunia jinsi inavyoenda, ukitaka kujua kweli dunia inaenda mbele, enda makaburini, ukaangalia vile vibao vya makaburi.
Mimi nakumbuka siku nilipitaga kule ni 2014, 2016, mtu ameshakufa. Eh? Unasema jamani, mbona watu wanakufa very young? Yaani hao wa miaka sio ya kwetu ya 71, 72 ndio 73 sasa hivi ndio makaburi yaliyojaa. Sasa unafikiria, kwa hiyo sisi ambao tupo hai, Mungu ametuweka huu muda, Mungu anaotupa kweli, Mungu atusaidie sana, na kama neno lilivyosema, tumwombe hekima.
Amekuachia ili ufanye nini?
Maanake neno la kwenye nadhani Yakobo akasema asiye na hekima naombe hekima, na Mungu aliye mwaminifu atawapa hekima.
Yeah.
Yeye hawezi ku withhold any good thing. Yani Mungu ndo karakta yake. Kitu chochote kizuri ukimwomba hawezi akakishikilia akasema hiki sikupi. Sema tatizo sisi tunamwomba vitu sivyo vizuri, ndio maana hatupewi. Yaani mtu badala ya kumwomba hekima unamwomba hela, tena unamtajia na amount. Umeona? Kwa hiyo lakini ungeomba Mungu, naomba hekima. Ukishapata hekima, mbona hiyo hela utaipata? Mbona ukiomba hekima ya kuutumia huo muda ukaweza kuupanga muda wako vizuri kwa vitu vya Mungu, kwa sababu Mungu hatukatazi kufanya vitu vya duniani. Ndio maana Yesu alisema hivi, vya Kaisari mpelekee Kaisari.
Mpe Kaisari.
Kwa hiyo Mungu anajua Kaisari yupo ambaye tunatakiwa kumtumikia, lakini anasema na vya Mungu mpe vya Mungu. Kwa hiyo muda wa Mungu tumpe wa Mungu. Tena basi mimi ngoja ni add hapo kwenye vitu vya Mungu, naomba sababu tumetoka kujifunza kanisani wiki iliyopita kwamba tujitahidi hata huo muda tunaompa Mungu tumpe the best, sio kile kimda eti ndio umechoka unaenda kulala huko hoi, ndio Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuomba, naomba utulinde, utuponye.
Ndio unapanda kitandani unasaliana.
Alijisemeaga mhubiri mmoja akasema, ulifikia Mungu ni security man wa kukulinda tu wewe, kumwomba
Na ndo maana Rebeka nilikuwa nasema sasa ni hapa ndo ile fact ya yani uzuri wa kusikiliza vitu vingine ukaviweka moyoni. Kuna mtumishi wa Mungu kwa namsikiliza, hata sijui anaitwa nani, akasema point moja nikaipenda sana. Akasema unajua, kwanza ukifanya vitu vya Mungu, vitu kama ulinzi ni given, yaani anakulinda bila hata wewe kwenda kuanza kumwambia Mungu naomba utulinde, naomba nini.
Yani ni given.
Yaani maombi mengine watu tunaomba maombi ya kutokujua kwa nini tunaomba, umeelewa?
Na kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna hekima na maarifa.
Kwa sababu hatuna hekima na maarifa. Lakini tunachotakiwa tumwombe Mungu atupe hekima ya kuweza kuukomboa wakati. Hata kama ni mtu yuko kazini, unafanya kazi yako, fanya kazi yako, kuna masaa yako ambayo yanaeleweka. Lakini kama unajua kwamba okay, nina time ya Mungu ya kutaka kumpa Mungu, Kuna mtu mmoja alinifurahisha alivyokuwa anaupanga muda wake, japokuwa kuna mwingine ndio alinipaga issue, nikasema huyu alitaka naona kuni sijui, Mungu amsaidie. Kuna mmoja aliniambiaga bwana kwamba yeye anafanyaga kazi part time, alikuwa anafanya kazi part time.
Sasa yule nilimtamania nikasema, mbona mbinguni tunatetu endelea.
Yaani nakwambia yule mbona akaniambia hivi kwamba yeye kila Ijumaa ameitoa ni siku wakfu kwa Mungu, na hiyo siku hafanyi chochote, simu yake hapokei, haongei na mtu, kwamba amefunga simu hivyo, sijui amefunga haongei, aita amefunga kuongea. Mimi nikasema
Na amefunga na kufunga chakula
watu unafunga chakula, unafunga kuongea, unafunga kila kitu. Kwa hiyo kila kitu huko about God kwa 8 hours.
kwa masaa 8.
Why? Kwamba akienda kazini anafanya kazi for 8 hours.
Masaa 8.
Nikamtamani, nikamwambia every week, yeah.
Hata mimi nilimtamania sana nikasema da.
Nikasema kuna watu bwana wamevuka, mbona mimi hiyo naona mtihani. Ala. Anyway, kama anafanya kweli Mungu aendelee kumbariki.
Tuiachie hapo hapo.
Lakini sasa angalia kama mtu anasema kitu kama hicho, inaweza kuwa ni idea yake ambayo ana wish kufanya hivyo, ambayo ni something good, ambako kama mtu mwingine unaweza ukasema okay, labda naweza nisifanye 8 hours, nifanye 4, bado Mungu atakubariki.
Yes. Very good. Masaa 8.
Kama nawe kuna kipindi ambacho utaka kwanza kunitia wazimu, ulivyokuwa unafunga sijui na wewe uongei na simu,
Nilikuwaga nafunga lakini mimi nimesema mwezi nani nani napata naanza nani likizo mwezi ujao.
lakini it's worth it.
Yaani lazima nipate 3 days.
Yani ni hivi,
Nafunga mawasiliano, vioo, madirisha, piu piu. Ngoja nikwambie.
ukifunga ukaamua kusema kwamba okay, siongei na binadamu, siongei na naongea na Mungu, hata kama ni 2 hours is more than enough.
Naongea na
Okay, is more than enough.
Exactly.
Lakini kwa wewe nilikwambia tu kwamba no, kwa sababu kipindi hicho ulikuwa unajua kwa nini.
Nilikuwa naumwa eh.
Kipindi ulikuwa unaumwa, mara unaenda hospitali, mara
Yaani kwa ufupi ngoja niwape story wa watazamaji wetu. Yaani kuna huo wakati nilikuwa naumwa mwenyewe nikapata revelation kwamba siwezi kufunga kwa kutokula chakula kwa sababu nilikuwa naumwa sana, nikifunga naenda mpaka mapokezi.
Yaani naumwa afu sijielewi naumwa nini, na nikifika mapokezi wanapima vile kila kipimo, ndo baadaye nikagundua ni kwa sababu ya kufunga, sababu nilikuwa nikienda siwaambii. Kwa hiyo nikapata hiyo revelation ya kufunga nini mawasiliano. Kwa hiyo bwana, hiyo siku sasa sikumwambia huyu bibie, sikumwambia, yani sikumwambia mtu yoyote, na mimi mume wangu anafanya kazi away. Kwa hiyo sasa nikaanza kufunga bwana. Simu hawa ndugu zangu wote, marafiki zangu wote, siku hiyo wamechachamaa, wanapiga, mimi nimeifunga. Yaani sio nimefunga, nimezima simu. Hii simu ya nyumbani inapigwa haipokelewi, simu ya mkononi ndio yakaona huyu sasa, sijui ndio amefia huko kitandani ndio kwanza kuwapigia watoto wangu sasa, mama, mama tu amelala, mama tu hivyo. Lakini point ni kwa kweli, zile siku nilifanya kama 3 days mfululizo, siongei na mtu, yani mtu hata watoto wa humo ndani nilikuwa naongea nao when needed. Jamani, nilipata revelation ambazo zimenipush mpaka hii leo. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuukomboa muda.
Yaani kabisa. Basi mi naweza nikasema
Kingine mimi nilichotaka kukizungumzia katika muda ambapo nilikuwa nimezungumzia kwamba tumpe Mungu muda ambao una yani muda mzuri wa kutosha. Yaani unajua watu wengi huwa wanaamini lazima uombe kwa lisali moja kwa sababu Yesu pale bustanini alikuwa amewaambia wale ni sali moja. Mimi nasema hivi, kila mtu ana neema yake. Umeona? Kila mtu ana neema yake. Kuna as long as your best, that's what matters. Kwa sababu hata Kaini na Abeli kilicho matter ni kwamba mmoja alitoa the best, mwingine alitoa hohe hai. Kwa hiyo if you give it your best, that's what Mungu anayoiangalia, na nia yako ya kumpa ilikuwa ni nini? Umeona? Saa ingine tunampa tu Mungu kwa sababu yani nisipoomba, yani unasikia kama guilt. Don't go there because of guilt. Go there because of your love for God. Umeona? Na vingine vipo vingi ambavyo tunaweza tukafanya kukomboa muda wetu. Mimi nazungumzia hata worship. Umeona? Kwa nini tusubiri mpaka twende kanisani ndio tuende? Yeah, sijui nini, una dance, unafanya nini, unafanya nini? Siku nyingine mwenyewe tu unajiwekea nyumbani kwako, sio lazima hata uweke mziki huu. Unaweza tu ukaimba mwenyewe, hata kama una sauti kama ya kwangu. Unaimba, unacheza, unafanya nini? Umeona? Mungu anafurahi huko mbinguni.
Yani pointi kubwa ni kwamba katika ulimwengu huu ndiyo tuna maisha, tunaishi, tunafanya kazi, tunafanya biashara, tunafanya nini, lakini katika yote tuukomboe wakati, to make sure tuna good time au tuna time ya kufanya kitu cha kimungu kwa ajili ya Mungu.
Kabisa. Kwa ajili ya Mungu.
Mimi namshukuru Mungu sana kwamba kwa hiki kipindi ambacho Mungu ametufunulia tukifanye, hata kama huwa tunaweza tukachukua mara nyingine 1 hour, 2 hours or 3 hours. Yani the day ambayo tunakuwa studio nakuwa very happy kwa sababu napata nguvu kwamba at least I've been doing God's work. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hii ni siku moja tu in a week au ni muda tu ambao tunakuwa tumepata time, lakini Mungu atusaidie kwamba tuweze kuwa tunafanya na vitu vingine kabisa, ni katika roho na kweli, yani kwa moja kwa moja, ili Mungu atusaidie.
Vitu vingine.
Kwa hiyo na wewe unayetusikiliza.
Na bila kuna na kuadd hapo, tukumbuke kitu kimoja, hii ni our eternal investment. Tunajua hivi vitu vingine tunaweza tukaenda tukasema, oh, mimi niko busy, nafanya hivi nafanya vile na nini ile ile, lakini hivi vyote vitaisha. Mimi nilijifunza wakati ile siku mara, so namalizia huu ushuhuda wa mwisho, nilivyopelekwa hospitali, nilivyorashiwa hospitali, nimefika hospitali mi mwenyewe najua narudi kesho yake na training, nimeng'ang'ania niko jamani, what time am I going home? I have training tomorrow. Waliniambia training? What training? Nikamwambia there's a training I need, I've paid £700. Wakaniambia madam, you may be here in hospital for a long time. Kumbe kichwani mwao wanaona hata hiyo kuwa long time, labda nitakufa. From that day nikajifunza kwamba aisee, uhai wa mtu uko mikononi mwa Mungu. Kwa kila ambacho wewe unakiona cha muhimu, kumbuka huo muda ni Mungu ndo amekupa ukifanya, na Mungu anaweza akafanya like this and it's all over.
Yeah. Na kwa, yeah. Na kwa, yes, na kwa point hiyo Rebecca, ndio maana tunaambiwa tuukomboe wakati, kwa sababu hatujui kesho itazaa kitu gani.
Yeah. Hatujui muda wala saa.
Umeona? Na kweli hatukatai, wanadamu tunatakiwa tukae na diary, tuandike hii kesho napanga hiki napanga, lakini unaona kuna sehemu imesema kwenye, kuna mstari unasema kwamba mpumbavu alisema moyoni mwake hivi hivi akapanga kesho, alafu na Mungu akamwambia wewe naitaka naitaka roho yako.
Akaenda akaichukua ile roho yake.
Umeona? Kwa hiyo unaweza
Au hata ile nyingine, mstari mwingine mzuri Joy ni ule unaosema nani, njia yaonekana njema machoni pa Mungu, lakini Mungu huithibitisha. Kwa mimi naweza kuona ni vyema nifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini Mungu anasema we utafanya, utaamka leo.
yani siri ambayo Mungu kaifanya au siri ambayo Mungu katupa ni we don't know what is going to happen even in next 10 minutes, even in next second.
Next second. Hata hapa hapa. Yo, ngoja niwachekesheni watazamaji kabla mjaondoka. Last week wakati tuna rekodi bwana, mambo yakafanya mambo hapa na nilikuwa naumwa. Wakati wiki iliyopita nilikuwa naumwa. Kwa wakati tunaongea ika freeze. Studio ika TV, kompyuta ikazibika. Joy akajua nimeondoka.
Sasa na nilitishika kwa sababu ulikuwa umekaa tu hivi, umekaa hivi, umekaa hivi. Sasa nasema mtu nilikuwa na rekodi naye, najua alikuwa hajisikii vizuri, ina maana ndo ameondokea studio. Nikaanza kumuita na kuita na kuona bado umekaa hivyo hivyo, kumbe imefreeze, hanisikii, hanioni na baadaye ndo nichukue simu nipige, ndo jamani, yeah, kwa kweli we don't know what can happen next minute.
Well, we don't know kwa kweli.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kukomboa wakati. Komboa wakati wako kwa kutenda mema, komboa wakati wako kwa kumwomba Mungu, komboa wakati wako kwa kusaidia watu, komboa wakati wako kwa kufanya kazi ya Mungu, na Mungu atakubariki.
Amen. Kabisa. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, especially wale ambao hamkosi. Lakini tunaomba vile vile msiache kushare na wengine, kwa sababu jambo kama hili ni muhimu. Kama tunavyojua Bwana Yesu yuko karibu kurudi. Akirudi atukute tayari, asitukute katika masumbufu ya ulimwengu, kwa sababu wengine tunaweza tukakutwa.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia mmoja atakuwa shambani, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Wengine watakuwa wamelala, wengine nimempa mtumishi wa juzi nimempenda, amezungumzia ya shambani kusema kwamba ile ni shamba la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kuna mmoja atakuwa anafanya kazi ya Mungu, mmoja anachukuliwa, mmoja anaachwa. Katika kitandani waliolala ni mtu na mke wake, mmoja anachukuliwa, mmoja anaachwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba katika vyote tunavyofanya, whether tumelala, whether tunafanya kazi, whether tunafanya nini, tuwepo katika wale watakaochukuliwa kwa sababu ya muda ambao tumeukomboa.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.